Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu sio kawaida kufika siku ya leo, ni kwa ajili ya neema yake Mwenyezi Mungu, na ni vyema ambaye ameniweka nikiwa uhai ili niweze kumtukuza huyo Mungu. Siku ya leo namtukuza Mwenyezi Mungu ni kwa sababu amekuwa kimbilio la maisha yangu, amekuwa kimbilio la watu wengi wale ambao wanaoinama na kulitukuza jina lake Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku ambaye Mungu ameiteua ili na akaleta ujumbe, ni kwa sababu ya neno lake. Kama vile ambaye Paulo wa Ufunuo wa Yohana anasema ya kwamba na vile na aliye na masikio na akasikie vile Roho wa Mungu anavyoambia makanisa. Na ndiposa siku ya leo nimepewa ujumbe, na huyo ujumbe nitauchanganya sana na lugha ya mama, kwa sababu kuna wamama pale wanataka kuusikia na kuna mwingine tena pande ingine anataka kusikia. Kwa hivyo lazima niweze kuwa ninachanganya kidogo. Siku ya leo tunajifunza ni kwa sababu kuhusu kutubu dhambi zetu. Mungu ametupatia chance ni kwa sababu ya kutubu, ni kwa sababu ya inji yetu. Mungu ametupatia chance ni kwa sababu ya kutubu, ni kwa sababu ya utume fulani. Kama siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu kutubu, kuhusu utume wangu ama milima ya utume wangu, tuseme milima ya Wakamba. Mungu anataka sana tuwe wanyenyekevu. Mungu anataka kila wakati tuwe tukilitukuza jina lake, wakati umebarikiwa na wakati haujabarikiwa, ndiposa tukaweze kuponya nchi yetu. Mungu anataka tutubu sana. Haijalishi wewe uko namna gani. Kuna siku ingine nilitoa ile neno ni kwa sababu ya nchi ya Ninewi. Mungu alikuwa ameapa ya kwamba naenda kuimaliza, lakini akatuma mtumishi wake Jona. Hata ingawa Jona alikuwa akikataa, pile ambaye nimekuwa na taswisi kidogo ni kwa sababu ya hii ujumbe. Jona akawa anakataa kupeleka ule ujumbe katika nchi ya Ninewi, na Mungu naye alijua ya kwamba Jona akipeleka ule ujumbe, Mungu mwenyewe ataweza kuponya ile nchi. Kumbuka aliharibu Sodoma na Gomora, na akawa sasa anaendea Ninewi. Akatuma Jona. Jona akasema hawezi kwenda, lakini alienda kwa sababu ni mkono wake. Naye siku ya leo nataka kuzungumzia nchi yetu ama utume wangu, ambaye ni utume sasa umefikia wakati tunahitaji kutubu sana. Imefika wakati wa kama saa hii tunangojea mvua. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu atatupatia mvua ya masika na atarudi atupatie mvua safuli. Lakini saa hii hata hatuelewi mvua za masika, mvua safuli ni lini, kwa sababu gani? Mungu anatupatia mvua, chakula inakuwa. Anatuangalia tu, anaona hatuwezi kutubu. Inafika wakati mvua inatoweka hata kabla hiyo mahindi haijaweka chochote. Na ndiposa akanipatia siku ya leo niweze kuleta ujumbe. Ule ujumbe ambaye nauleta siku ya leo ni kupitia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema ya kwamba kisha Mwenyezi Mungu, nianzie 12. Kisha Mwenyezi Mungu akamtokea usiku akamwambia, nimesikia sala yako na nimepachakua mahali hapa pawe nyumbani yangu na kunitolea dhabihu. Hii ni wakati Solomon alikuwa anamaliza kujenga nyumba yake Mwenyezi Mungu, na akaweza kuenda mbele za Mwenyezi Mungu na sadaka ya kuteketezwa. Ni kwa sababu ya ile nyumba ambaye alijengea Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba tena Mungu akamwambia Solomon, akamtokea usiku akamwambia, nimesikia sala yako Nimepachakua mahali hapa pawe nyumbani yangu ya kunitolea dhabihu. Mungu mwenyewe amejitolea ndani yako. Moyo wako uwe ni mahali patakatifu, mahali ambao unatolea dhabihu zako, dhabihu za shukrani ndani ya moyo wako. Lakini sio ndani yako anatolea dhabihu ambaye ni manunguniko. Hapana. Huyo ni mstari wa 12 kuanzia 11, 12, vile ambaye Mungu alikuwa ananena na Solomon wakati Solomon alijengea Mwenyezi Mungu nyumba na hekalu, na akataka tena akamuomba ili aweze kukubali sadaka zake. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba akamtokea Solomon usiku akamwambia, mahali hapa nimepachakua kuwa mahali pangu pa kunitolea dhabihu. Mstari wa 13. Nikiwanyima mvua ama nikiwaletea nzige wale mimea yao au wakipatwa na maradhi mabaya. Si ati wakati ambaye hakunyeshi, si ati kwamba ni mvua ati imekosekana, ni Mungu anatunyima. Anatunyima mpaka analeta nzige kwa ile chakula ambaye ilikuwa imefika mahali imefika, mahali alitunyimia mvua, nzige zinakuja zinamaliza itoli. Lakini pamwe ngosi tu ni mbumu ni mbetu tuyenda utabwola tutonye kumbula nundu wakwitha Ngai undu utusyaitie hivi ambaye ni utume oya witu tuutume vyata tosanisie indi ithionthe tunataja Mungu twimwita Ngai. Ukewa ndatika 5 mundu ayukila na aumanite maumana ala mathuku pyu onangi tutaamiwa kuma kuya nthi indi ndatika nino matukite ita mowathi ni mowathi. Na badala tuitane mikutano tuweze kuombea au watumishi ambaye wanatukanana kwa lile njia, tunaanza kusema tunavaa tuwasoee. Na kama tunavaa tuwasoee, si wakae kando na kutaja Mungu, waimbe zile nyimbo, hata wakitukanana hakuna mahali nakusa Mungu. Na ndiposa naona ibinda ila itoli siaetiwe, ila itoli siekiwe Ukamba, itoli siayaliu, itoli siananga, tonga mandu mangai mapoya kilanga luko, itoli siathi. Lakini Ngai atupata mbua withi alu ni uni woka nuni tuwene, lakini baibika bandu Ngai aitilola liu nundu wake tuye pinda ti saa ikala tuketana tukekala nthi pandu tukaneenania ni kwondu ya Ngai ibinda ya tene kana aseni mekala na ni kwondu wa mwikio wo Ngai ni wamew'a aikwauwa na kwa isindu nzeo mukamba athimitwe na kila kindu. Makunu twaisala maima ithekani twamukaa kwacha kuiyo utuku ukethia imameiye ukathi ukosa makuno indi umunthi tiya ma plastic. Niki nundu akwitha tuyenda kumbula, nundu akwitha twisauvisye ndeto ingi ya muthemba na kwasia maundu ma tene imathelile. Ethai maundu ma andu ma maundu ma tene mathelile, onake Ngai mwene ile athelile nundu onake ni wa tene. Ibinda yiku nai na Kamba Festival ma baya Carnival pau nivo vana ibinda isio andu othe maketana ti kwasia naini kana andu meva andu othe maketana na sea ku makoka makatuvundisya undu ula twaile kwikala. Lakini undu wa kwitha ngoo situ ni mbumo, ngoo situ ni mbetu, ntuona twisi ona kuliko Ngai mayasi maundu ma tene ni mathelile. Na ndiposa unaona mtu anaamka anaongea vile yeye anataka. Ni nini ambaye tunangojea? Ni nini tunangojea kwa huu mwaka? Angalia saa hii kulikuwa na mvua juzi ambaye ilikuwa na pepa watu, lakini kwa shamba tuliamka bila, hakuna kitu kilipatikana. Ujumbe huu nataka kunena na wachungaji wote ambaye ni wa utume wangu.
Wakutane, tuweze kumulilia Mungu mahali tulikosea, Mungu aweze kutusamehe. Kwa sababu kama tuliweza kuomba nzige zikaondoka, tuko na uwezo wa kupembeleza Mwenyezi Mungu na akakosa, akawacha kutunyima mvua. Kwa sababu ni maandiko, si mimi. Si mimi. Ni maandiko inasema ya kwamba nitawanyima mvua na ataleta nzige. Ni kumaanisha ile kitu ambaye alikuwa ameleta hiyo mvua kidogo tukapanda, nzige zikiingia zinamaliza kila kitu. Lakini hata hivyo mioyo yetu ni migumu. Unakuta kinywa cha mtu anatoa neno, alafu baadaye anasema ameokoka. Unasikia mtu anatoa neno la tamshi mbaya, dakika kidogo unasikia anasema wanasikia wivu kwa sababu Mungu ameniinua. Ni Mungu gani wewe mwenye unasema amekuinua? Ni Mungu mgani? Kwa nini hatuwezi tukakaa kama neno? Hatuwezi, kwa nini tukakaa kama watu wa Mungu? Kwa nini hatuwezi tukakaa kama watu ambaye tuko njia moja, ambaye tuko na marafiki zetu? Tuko marafiki na Mwenyezi Mungu. Tukiomba anatupea. Sasa tunangoja nini watu wangu? Twetele chao. Ni chao twetele indatikani. Andu manda atwe iwe miunda yonthe ya sama wethe bai bandu be kindu. Kwina mbua lakini kwina liu. Lakini batu ngoo situ ni nyumo. Ngai aite itoli thini wa utume witu itoli. Pavikie bandu wethi ona mundu winena na mundu nukia kumutavya mbai yaku. Nundu akwitha ina kiko. Lakini ni kama watu wanaokopwa, wataki kuambiwa ule ukweli. Na ndiposa ujumbe Mungu akaniweza kunipatia tuweze kuja kuzungumza sisi wote, ni mimi na wewe. Mstari wa 14. Kama watu hao wangu watajinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawishi nchi yao. Kama tutakubali kunyenyekea na kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Lakini si ati ukiambiwa maneno ya ukweli unaenda unasimama huko juu unaanza kutukana ule mtu. Unatukana Mungu mwenyewe aliyenituma. Ukiangalia kama hiyo utume wetu kutoka 2019 ya kukunyesha. Mvua ile ilinyesha vizuri ilikuwa ya 2019. Hiyo mvua ilikuja tena kunyesha 2023. Sasa 2024 tunangojea nini? Tumeomba aje sisi watumishi wa Mungu? Ndiposa Mungu aweze kutupatia chakula. Hata kama sisi wenyewe tunaona tuko na chakula, kuna watu ambaye wanategemea mazao ya mashamba yao ili waweze kukula. Ili waweze kukula. Mungu anatusikiza, anasema tukamtafute, tukaweze kunyenyekea na kutubu dhambi zetu na kuomba kwa unyenyekevu. Hakika Mungu akiwa mbinguni atasikia maombi yetu. Lakini saa hii badala ya Mungu kusikia maombi yetu, anasikia tu matusi, mafarakano, mabingwa wa matusi, mabingwa ya mtu vile alivyo, mabingwa ya watu vile wametajirika, mabingwa wa mambo machafu. Mungu apendezwi na vitu kama hizo. Wakati wewe mwenyewe uko na huyo mbingwa wa matusi, wale Mungu amekupatia unawapeleka wapi? Wakati umefuatwa na hiyo uchafu nyuma yako, wale ambaye Mungu amekupatia unawapeleka wapi? Ni kama maji. Wakati wa mvua, wakati imebeba uchafu, zinaendanga pamoja. Maji machafu na uchafu mwenyewe. Halafu tunangoja baraka kwake Mwenyezi Mungu. Au tutawezaje? Au itawezekanaje? Ndugu yangu, dada yangu, kwani tukinyenyekea mbele za Mungu, unajua wewe si nyenyekea mbele za Mungu na ule mwenzako uko na yeye.
Umuoni kama mtu? Hawezi. Ni wakati mtu ambaye amepatwa na shida unalia pamoja naye, kwa sababu wakati umekatwa hii kitole hata huwezi ukalala, mwili mzima uko na uchungu. Wewe unajiita Mkristo, unaona mwenzako amepata shida, lakini badala ya usikie uchungu unaanza kuchekelea ule mtu, unaanza kumtusi. Hizo nguvu huwa tunatoa wapi? Hizo nguvu tunatoa wapi? Kaeni mkijua kuna Mungu ambaye aonaye ndani ya watu, anaonaye ndani ya kila mtu, ndani ya moyo wake. Tutubu dhambi zetu, muone nchi yetu kama itapona. Tunadharaulika na mautume zingine. Hao mautume wengine wanatudharau, wanasemanga hebu angalieni wale watu wapendani, wale ambao watu ni wa matusi. Mungu ako na uwezo wa kusamehe kila dhambi, lakini Mungu anatushangaa. Katika zile enzi ambaye zilikuwa Sauli unaitwa utamaduni wa utume fulani, kuna lika aingeongea kitu inakaa kimya, lakini leo hii hakuna mdogo na hakuna mkubwa. Na ndiposa unaona nchi yetu imekaa vile imekaa. Unaona nchi yetu kuna vile ambaye inastua, inashangaza, mpaka watu wa dunia wanasema kama wokovu ni wa plani sitaki. Tumeanza kumchezea Mwenyezi Mungu, tunamchezea Mwenyezi Mungu, na ni vile watu wengi hawaelewi Mungu ambaye ni yule alikuweko kutoka mwanzoni, na ndio Mungu wako mpaka saa hii, na ndio Mungu atakaye kuwepo siku zinaokuja. Tuache kuchezea Mwenyezi Mungu, tuweke uthaukia Ngai yila tuthekeania ithie kwa ithie yila ukwigua mundu ainena nganie mbiu yawo ni kwithiwa ni mwathime Ngai nutonya kwosa kiathimo chu na akanenga ucio ukona to mumanga. O Ngai ucio ukona ukukilitie Ngai nutonya kwosa kiathimo chu na akanenga oya wona Ngai tutamwendete. Tunafaa tubadilike, at least tuweze kukutana. Mungu atukutanishe mwenyewe bila ambaye alikutanisha hao waimbaji wa kila mtu akakuja na kindabanduni yake akanena chenye alinena. Nasi ambaye tunatangaza ujumbe tunafaa na sisi tukutane, tutafute wasee wakuja watufundishe vile ambaye tutaweza kufundisha au wenye ambaye wanakuja, kwa sababu mahali tunaelekea si pazuri. Wewe unachukua, una jukumu ambayo unaanza kutukana mtu mkubwa mbele ya mtoto wako. Huyo mtoto atawahi mheshimu? Na unajiita Mkristo, wijiita mundu mutangie na winena ndeto itaila, wijiita mundu mutangie mbe wakana kaku matunda lo upanda nthini wakana kau ukamaketha. Hata afadhali mwende mtafute uwanja mahali, kama ni matusi ambaye mnasikia mnaitaka, mtukanane mkiwa tu wenyewe bila watoto kusikia. Saa hii watu wanaingia kwa mitandao, hata watoto wadogo wanatusikiza. Wanatusikiza. Unakuta mtoto mdogo anaongea kitu ambaye hakieleweki. Unasikia mtoto anajiita maneno machafu. Hiyo ni vibaya. Wewe ambaye ni mtu ambaye umekomaa, hata kama unaona mwenzako ameumbwa namna gani, aliumbwa na Mungu, wache kumweka kwa mitandao. Kama unaona aliumbwa vibaya, enda umtafute, umwambie tafadhali uliumbwa vibaya. Kama unaumbanga watu, umuumbe vizuri. Lakini wewe mwenyewe unasema aliumbwa bila aliumbwa, kaa ukijua hajafa hajaumbika. Mungu anaweza kukubadilishia asubuhi na mapema. Tukaletewa nzige, lakini hata hivi hatukutubu.
Tukanyimwa mvua, bado roho zetu zimekuwa ngumu. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Tugeukie mlima, tumulilie Mwenyezi Mungu. Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akae katika mlima wa Sayuni, atatusikia na atatusamehe dhambi zetu na atatupatia mvua. Mvua ndio kila kitu. Mvua ya baraka, mvua ya amani, mvua kila kitu. Ndio naona hii mwezi sijui ilikuwa ni watatu ama ni wa pili, kulinyesha mvua ambayo ni ya kuua. Tunabaa tuombe. Saa hii hata kama tutachukua sijui ni vinanda ama tutachukua nini, tupande juu ya milima, tupaze sauti, tuombe. Pile ambaye mtumishi ambaye anaitwa Jona alienda na akatangaza watu wote wanawatokee na waombe, kwa sababu hii nchi inaenda kuangamia. Maandiko yanasema ya kwamba wakati mfalme alisikia wa hiyo nchi ya Ninewi, hakuona ufalme wake. Maandiko yanasema ya kwamba alifua mavazi yake ya kifalme, akaweka chini, akavaa mangunia na akatangaza kila kiumbe ambaye kiko uhai kisikule siku ya leo. At least tumulilie Mungu tuone kama atabadilisha nia yake. Sasa hii utume wetu umekuwa kama Ninewi. Tuna chakula inapika wakati inaharibika. Inaharibika. Tunaelekea wapi? Na badala ya kumulilia Mungu ndio tunajipika vifua. Tukisema sisi ndio sisi, hakuna. Mwanaume wa wanaume ni Yesu Kristo peke yake. Hao watu wengine wote, maandiko yanasema tukanyenyekee, tukajinyenyekeshe mbele yake Mwenyezi Mungu. Tukanyenyekee kabisa. Hakika Mungu aonaye kwa siri atatulipa. Mungu tuondolee aibu, ondolea utume wetu wa aibu. Utume wetu unatukano kila siku. Unasikia mtu mkubwa, mtu na watoto wake anaambia mtoto, wewe na usikae kama ile kabila. Na ni mbaya. Hata ukiwa hapo wewe mwenyewe ukisikia, labda ukipita usikie hilo jambo, hata wewe mwenyewe unauliza Mungu maswali mingi. Tusameane. Tuone ndugu kama ndugu yangu, nione dada kama dada yangu, na sisi wote tutakuwa kielelezo, tutakuwa na umoja vile Mungu anataka tuishi. Nikiongea hivi si ati naongea juu ya mtu, nikiongea hivi si ati nachukia mtu, nawapenda kila mmoja, lakini tuungane tuombe. Inafaa sasa muite hiyo Kamba Festival tena, lakini sasa si ya kwenda kuimba, ni sisi wote tukaombe. Utume wetu at least usafishike. Uko na uchafu. Na ni maandiko yanasema ya kwamba katika mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba kama watu hao wangu wakijinyenyekesha, wao watu wangu hao, vile Mungu anatulilia. Mungu imagine anatulilia sisi, kama sisi watu wake tutajinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya. Kama tutanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu na tukaomba na tukaacha hizo njia mbaya, tuache matusi, tuache kuoneana, tuache nini, oi, tutaenda mbali. Tutakuwa nchi ambaye ni nchi ya ajabu. Basi nitasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawishi nchi yao. Ni kitu rahisi tu, kunyenyekea, kunyenyekea, kwinyivya. Mundu akenyivya sio longi, lakini etha kana kaka kunikiona uyu mango yongi kaka munenga ndayata. Etha kana kaka kwikiona uyu mango ongi kaka nthino ikietha ili ata. Alafu unakuta siku ya Sunday tuko kanisani pale tumeinyenyekesha, lakini ile mambo yote umefanya hiyo wiki yote siku 6, Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi atatushangaa. Tukatubu dhambi zetu, tukatubu dhambi zetu, tukaumbule na isitu tuonana na wangai.
Nthi yaitu yambiie kua yeke utwika ati nthi utume witu ni desert, utume witu ndua, utume witu ni woi, utume witu kanywa ni saiti ya uchawi. Kanywa ni muthuku muno kwi woi, ni muthuku pio kwi woi. Kanywa ni muthuku na kwi muani. Kanywa umasya kindu kithuku, na umasya kindu kithuku kuma kuya nthini, ni kwithiwa kuya nthini kwaku ti kutheu, pesto ila wikite ku nthini ni kwondu wa mundu, na wimantha kanafasi usimame umutusi yote, umwambie sijui aliumbwa aje, umwambie sijui anakuanga aje kwa mwili wake, alafu baadaye kidogo unataja Mungu. Mungu anakushangaa kwa sababu Mungu mnamtaja ni ule simjui. Mungu ule ninamjua anapenda amani, ule Mungu namjua anapenda mtu ambaye ni mnyenyekevu. Ule Mungu ninamjua ni ule anapenda mtu anayemtafuta. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 6 anasema ya kwamba nitafuteni wakati napopatikana, na wakati ndio huu. Huu ni wakati wa kutafuta Mungu ama ni wakati wako wa kutukanana? Huu ni wakati wa kumtafuta Mwenyezi Mungu ama ni wakati wako wa kufanya vitu zako vile unataka? Ndugu zangu, si vyema, ni vibaya. Tubu kwa hiyo kinywa. Mungu ako na uwezo wa kukumaliza. Na baraka hizo zote unajikuta asubuhi ulilute zero. Unaanza kusema fulani aliniendea kwa kichawi, na si mtu alikuendea kwa kichawi, ni mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu yako. Kwanza mtu akiwa na shida, tunabaa sisi wote tuanguke pale tulie pamoja, lakini si kuanza kumtukana. Si wakati unasimama unaanza kutukana mtu na maumbile yake. Hapana. Usijaribu kutukana mtu na ile jango ako, kwa sababu tunasemanga wakati mwingine ni season. Unaweza kuwa kwa season ambaye ni ngumu, hapo ndio unafaa umlilie Mungu. Agali alimulilia Mungu akiwa jangwani, na Mungu akaweza kumpatia maji, akanywesha mtoto. Unaona mwenzako ameenda chini kimaisha, ameingia katika jangwa fulani, badala umulilie Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yake, wewe unaendelea na kuchukua mawe na kumsindilia hapo chini aweze kuangamia. Macho ya Mwenyezi Mungu inakutazama. Wakati unafundisha watoto wako kuongea mabaya juu ya huyo mtu mwingine, kumbuka Mwenyezi Mungu anakutazama. Tunabaki kuwa kuna mtu mmoja tu Mungu amemchagua, sio sisi tumchagua, ni Mungu. Hatachagua huyo mtu mmoja, anatuweka pamoja, anatuambia sasa hii ukoo wetu, hii utume wetu, hii milima yetu tunafaa tuifanye hivi, tuenende hivi. Hakika na Mungu anatuongoza. Ndiposa unaonanga utume mwingine ambaye sitautaja. Wakati wako na shida ambao kuna kitu ambaye akienendi vizuri, kuna wale wasee wanaitwa na wanasuluhisha ile maneno. Wahenga walisema mahali palio na wasee huwa hapaharibiki neno. Lakini kwetu hawa wasee ni akina nani? Ni akina matusi. Tulizaliwa pale, tumelelewa pale, tutaishi pale, tutasikwa pale. Hakuna mahali tunaenda. Lakini lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Lazima. Ndiposa naye nyumba zetu zibadilike, watoto wetu wabadilike. Sio ni vile ambaye wewe utakuwa we ni mbingwa wa kuongea mabaya, halafu unatarajia watoto wako Mungu awasaidie. Wanashika hiyo chain kikiendanga mbele. Mimi na wewe tubadilike. Tuweze kumgeukia Mwenyezi Mungu. Tuweze kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia watu hata watasema nini. Ni ujumbe nimepewa na Mungu. Kama hiyo ujumbe unaona ni mbaya, enda waambie Mungu, sio mimi. Enda pale kwa msalaba, uende mwambie ujumbe hatuutaki. Lakini ni ujumbe ukiupokea, ni ujumbe hata mimi mwenyewe nikiupokea unaweza kunisaidia. Kuna Mungu katika mbingu.
Kuna Mungu ambaye aonyeshangu kifua. Kuna Mungu ambaye anashusha watu. Angalia, ni Mungu ambaye kwa sababu ya Musa kutokutii, na vile alifanya kazi kubwa, alimwambia Kanani ndio hii, hautaifika. Hautaifika. Panda juu ya mlima uiangalie, lakini ufiki. Saa ingine unaona Mungu sisi anatupandisha juu ya mlima, tunaona baraka ndio ile, mvua ndio ile, lakini haifiki. Tunabaki tujiulize, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kuna chaneli moja kilikuwa cha Utume wa Mlima Kenya. Sikumbuki saa hii kinaitwa hiyo channel. Kuna vile walikuwa wanasema ni no nginya tushoke mukaro. Na hata sisi lazima tushoke mukaro. Lazima turudi huko. Tutafute huko heshima huko. Tutafute heshima, tutafute upendo huko. Tutafute unyenyekevu. Enzi zetu ulikuwa ukipita kwa njia, ukikuta watu wamesimama, baba yako, mzee yeyote, unapita kando kwa unyenyekevu, lakini sasa unapita katikati. Wasee waende mkaanguka na huko. Tunaelekea wapi? Mungu wa mbinguni, tuonekanie, tupatie moyo wa kunyenyekea Mungu, tupatie moyo wa kunyenyekea, tupatie moyo wa upendo, kwa sababu palipo na upendo pako na unyenyekevu, pako na umoja. Mungu ako hapo ndani. Roho Mtakatifu hawezi kaa mahali kuna mafarakano. Roho Mtakatifu hawezi tembea na mtu ambaye kinywa chake kinatoa matusi. Hiyo sahau. Wewe kuna yule kiongozi yako ndani yako anakuongoza. Huyo kiongozi muondoe leo, muondoe leo, tumuone Mungu. Tunangojea mvua ambaye ni mvua ya masika. Na ninaamini ya kwamba Mungu akituweka kwa hiyo ujumbe anatusamehe dhambi zetu, kwa sababu yeye ni Mungu kila wakati na kila saa. Amen and amen and amen.